Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi shukran ala ni'ami minhu tatra. Nahmaduhu sirran wa jahran wa bil ghuduwi wal asal. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, sitofanya itnab, sitorefusha mazungumzo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuwa muda huu baada ya swala tunatakiwa tutawanyike kwa ajili ya kuelekea kwenye pirika zetu na shughuli zetu mbalimbali za kimaisha. Lakini jambo la pili, sitorefusha mazungumzo kwa sababu khutba ya Sheikh Uthman imejitosheleza, yani haitaki sharh, haitaki kushereheshwa. Ni khutba ambayo ndani yake kuna maneno mazito, kuna mafunzo makubwa kwa yule mwenye kutafakari, kwa yule aliyesinzia akaitupa akili yake nje ya msikiti, basi hayatakuwa maneno mazito kwake, lakini kwa yule aliyesikiliza akatafakari, basi ni maneno mazito na ni maneno yenye faida kubwa sana. Sitaki kutoa maelezo na kusherehesha hii khutba, lakini kupitia khutba yake, kwa sababu sitaki kuanzisha maudhui nyingine, nitatumia dakika nyingi. Nataka nitumie dakika 3 tu inshallah au 4. Kupitia khutba ya Sheikh Uthman alitoa mifano akasema, zamani huko watu wa madhahabu tofauti, watu wa madhahibu tofauti walikuwa wakiheshimiana. Mtu wa madhehebu hii anashikamana na mtu wa madhehebu hii katika kutengeneza jamii. Wote wanalingania kwa sababu sote ni Waislamu na lengo letu sote ni moja, kutafuta rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si vyema kabisa kutofautiana mpaka tukapoteana, mpaka wale wasiokuwa Waislamu wakawa hawajui wamfuate nani na washike wapi. Lakini kwa nini ile hali ambayo ameitolea mfano shekhe ya zamani, watu wakawa wanatofautiana fikra na rai, lakini wanaheshimiana, kwa nini imeondoka ile hali? Kuna sababu nyingi sana ya kuondoka ile hali, lakini mimi nataja sababu moja tu ambayo imetajwa na Qur'an. Sababu yenyewe ni kwamba ili pawepo ile mapenzi na kuheshimiana baina ya Waislamu, kuwa Muislamu huyu anaheshimu fikra ya Muislamu huyu na kuhitalifiana kwao hakuwafanyi wakakatana kabisa. Ni lazima viwepo vitu viwili. Vikiwepo hivi, Waislamu watakuwa wanaheshimiana licha ya ikhtilafu zao na watakuwa lao moja. Kitu cha kwanza ni hofu ya Allah, na kitu cha pili ni lugha, kauli nzuri. Hivi ndio vilokosekana. Basi angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasemaje? Anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Enyi mlioamini, mcheni Allah, muogopeni Allah. Kwanza Allah akatuelezea hofu, ndiyo kumwogopa Allah. Kisha akasema waqulu qawlan sadida, na mkizungumza zungumzeni maneno mazuri ya usawa. Mkivifanya hivi viwili, mkawa na hofu ya Allah na mkawa mazungumzo yenu ni ya hekima, ya busara, ya usawa, yuslih lakum a'malakum, mambo yenu yote atakutengenezeni, kila kitu kitakaa sawa. Hitilafu zenu licha ya uwepo wake, lakini hamtokatana, mtakuwa sawa katika kila kitu, kila kitu, maisha yenu yote, mambo yenu yote yatakuwa sawa. Kwa haya mambo mawili, yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeni amali zenu, atakutengenezeni harakati zenu, matendo yenu yote yatakuwa sawa kabisa. Lakini hivi viwili vimeondoka. Ile kaul ambayo ni sadid iliondoka. Ulifika wakati watu sasa wakawa wana, licha ya haya tulioelezwa kwamba ikhtilafu zipo tu kimaumbile, zipo tokea enzi na enzi, lakini mpaka mtu anafikia kusema hakuna haki mbili, haki ni moja tu bwana, tuna tena haki yenyewe ndio hii tunayoieleza sisi. Hapo sasa ndo kukaanza kwamba anawaambia hakuna vitu viwili, na haya yote yaliyoelezwa masahaba, mitume, lakini yeye anasema kwamba hakuna haki mbili bwana, hili ndo la sawa tulisemalo sisi. Kukakosekana ule uadilifu katika lugha, pakaanza kukorogana, lakini pakakosekana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akawa hana hofu. Kwa nini tunasema hana hofu?
Unaenda kumshambulia ambaye anakuzidi kwa kila kitu, unaenda kumbidiisha, unaenda kumkufurisha. Wewe una hofu ya Allah? Haiwezekani, huna hofu ya Allah. Ungelikuwa na hofu ya Allah, ungeheshimu mchango wake, ungeheshimu ile elimu yake na kazi yake, na ungeliogopa basi angalau ile kufikiria kwamba huyu ana cheo gani mbele ya Allah, sijui, huenda ni walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah kaeka wazi, atakayemfanyia uadui walii wake, kipenzi chake, ametangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninachokusudia kusema, namaliza maneno yangu, sirefushe muda, ni kwamba sababu ya kutokuheshimiana ni kukosekana haya mawili, hofu ya Allah. Hata ukimwona mtu anadai ucha Mungu, anadai kuwa yuko katika usawa, lakini akawa hana heshima, kuwakufurisha tu Waislamu wenzake, hawa ni wazushi, hawa wasifatwe, sisi ndo tufatwe, sisi ndo tunajua sawa, huyo hana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika ile kauli ya usawa, kauli ya hekima kwake yeye imepotea. Haya mawili haya yakiwa hayapo, hatuwezi kuheshimiana, na ndo limetokea hilo lilotokea hivi sasa hivi, hatuelewani tena, hatuelewani. Na ndio maana wakati mwingine tunawaambia wale walioanzisha hizi kelele kwamba nyinyi badala ya kuambia watu kuwa wamepotea, nyinyi ndio mmepotea, kwa sababu kama mngelishikamana na kauli ya usawa ya hekima, na kama mngelishikamana na hofu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkawa waadilifu, mnafanya kitu kwa ikhlas, si kwa ajili ya kutafuta wafuasi, si kwa ajili ya kukuza madhhabi yenu. Mngelikuwa mnatafuta hiki si kwa ajili ya cheo, mngekuwa mnatafuta kuwaunganisha watu na ikhlas na kuwaelekeza watu dini yao. Msingelikuja na vurugu na makelele mkawafanya watu hawana maana, wazee tena hawajui kitu, msingelikuja kwenye hali hii. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, naomba yatoshe haya maneno, lakini kubwa ninalolisema ni kwamba Waislamu sote ni ndugu, tuheshimiane, tutengeneze umoja wetu, tupate nguvu, tutangaze dini yetu, wasiokuwa Waislamu waathirike na mfumo wa maisha yetu, na kwa hivyo tutazipata rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah atuwafikishe kuyatenda yaliyo ya kheri na kuyaacha yaliyo ya shari. Alhamdulillah.